Ipo. Nilijua tu utakitafuta ili umuokoe huyo malaya wako, na ndio maana nikakihamisha. Hapo vipi? Hivi unataka upendwe vipi wewe mwanaume eh?
Sheila, naomba hicho kitambaa.
Unafikiri mimi ni mpumbavu kiasi hicho eh?
Sheila, nipe.
Sikupi. Taratibu, naomba uniachie kabla sijaenda kukichoma kitambaa moto. Na unajua nikikichoma kitatokea nini? Na Zebu wako atateketea.
Please Sheila, mwenye makosa ni mimi. Tafadhali, naomba usimuumize kiumbe mwingine ambaye hana hatia.
Sio kila anayeenda jela basi ana hatia. Ukitaka huyo binti aachiwe, basi nifanyie kitu hichi kimoja.
Kitu gani?
Nioe, alafu nitamwachia.
No, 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 Sheila, hilo haliwezekani.
Basi utakosa vya bara na pwani. Hapo vipi?
Sheila, nakuchukia.
Haijalishi. Na kama unanichukia kwa sababu ya huyo nyoka wako, kesho nitakichoma hicho kitambaa.
No, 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 please.
By the way, I miss you so much baby.
We Sheila,
Abe.
mbona nasikia kama kuna mizozano?
No, no, oh, mzee wangu, mimi na mke wangu mtarajiwa tulikuwa ndani tunacheza cheza michezo fulani hivi.
Baba.
Kwa hiyo sasa mke wangu akawa amegafilika, ndio maana akatoa sauti vile. Na kama vile wahenga mlivyopata kusema mapenzi ni utoto, kwa hiyo kuna muda tunacheza cheza, hatuna marumbano aina yoyote. Si eti mke wangu eh?
Mchezo gani huo wa kutoa sauti? Au ndo mchezo wa kibaba baba na kimama mama? Sasa mkawa mmefikia hatua ile ya kupata watoto. Yeah.
Hapana baba.
Hapana. Baba, KP anakudanganya huyu. Wacha mimi nikwambie ukweli.
Ukweli gani? Hebu niambie.
Ukweli ni huu.
Ah, subiri kwanza mara moja. Ndio matatizo.
Ulikuwa unataka kumwambia nini baba?
Na wewe unataka kumficha nini baba?
Okay, Sheila, mimi nimekubali kukuoa, lakini naomba please umwachie huyo binti ambaye hana hatia, sawa?
Sawa, nataka hii ndoa ipite haraka iwezekanavyo. Ikiwezekana hata ikiwa ya mkeka.
Okay, sawa, hakuna shida.
Okay baby. Acha nikakuandalia maji ya kuoga.
Okay.
Baba.
Naam binti yangu.
Baba. Naomba tuzungumze jambo.
Haya, zungumza.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Okay? Mbona hutaki kuongea na mimi?
Nani? Ah. Mtaalamu wangu mzee Divorce.
Mganga Dibosi, sijawahi kukuona ukiwa umevaa suti.
Ndoa ni kitu cha heri bwana. Nisije nikaja kwenye swala la ndoa na mashuka mashuka, mwisho wa siku akina Makata wapande pale nilete tafulani.
Mganga Dibosi, sema umewahi sana, hata shehe mwenyewe naona anakaribia kuja.
Ndio.
Kwa huko kwenye muda.
Baby. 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 Amka baby, leo ndo siku ya harusi yetu.
Harusi?
Ndiyo.
Sijakuelewa.
Leo ndo tunaoana.
Kivipi? Mbona ghafla na haukuniambia kabla?
Ndio nishakwambia. Na hivi tunavyozungumza, Sha yupo njiani anakuja. Tulijadiliana na baba iwe ndoa ya haraka haraka.
Sasa hiyo ndoa unafunga na baba yako, unafunga na mimi? Okay, na kama unafunga na mimi, kwa nini hujadiliane na baba yako?
KP, hakuna muda wa kujadiliana tena. Jiandae, tunafunga ndoa haraka, mengine tutajadiliana baada ya ndoa kupita.
Hii sio sawa Sheila. Sio sawa kabisa. Huwezi ukanishtukiza namna hiyo Sheila.
Iwe sawa, isiwe sawa, ndoa itapita.
Sheila, mimi siwezi kukubali hili swala. Siwezi kukubali mimi Sheila.
Kama hutakubali, yule malaya wako kule nitamchoma moto.
Lakini Sheila,
Hakuna cha lakini. Mimi najiandaa na wewe jiandae. Sheila anakuja kutufungisha ndoa. Full stop.
Alafu mwanangu Sheila, yaani mimi niseme tu ndoa yako ina baraka sana.
Abe baba.
Yaani namdhani mganga Dibosi kashafika. Nataka tu baada tu ya ndoa atie zindiko. Ili visokolo kwinyu sokolo kwinyu hizo wasije wakati ya husi. Unaonaje mganga?
Sawa baba, wacha mimi nijiandae.
Fanya hivyo.
Bwana Likoma. Bwana harusi mwenyewe yuko wapi?
Yupo ndani kule.
Huko eh?
Anakuja.
Aya basi ngoja niende nikamsabai sabai kidogo.
Haya, fanya haraka.
Hello.
Mganga Dibozi.
Unashangaa nini? Unashangaa kumwona Dibozi amekula suti, suti ya uhakika. Hii suti kwa taarifa yako nimeletwa na mizimu kutoka Paris, Ufaransa, Hi-Fi Tower.
Please mganga, naomba unisaidie hii ndoa isipite.
Sasa kama hauko tayari kwa ndoa, si uikatae, kwani lazima?
Dibozi, mimi nimejitahidi kukataa kwa nguvu zangu zote, lakini amesema kwamba nikikataa atachoma moto kile kitambaa.
Hapo sasa amekushika pabaya, maana akichoma moto tu kile kitambaa anakuwa amemchoma Zebu.
Ndio, ndio.
Sasa huyu fanya hivi, muoe, halafu baada ya ndoa kupita unaiba kile kitambaa unakifungua, halafu na hiari yako baki na mkeo ama uende kwenye miuno ile ya kichatu chatu. Kazi kwako sasa. Wewe cha kufanya unaiba tu kitambaa. Mbona mambo ni marahisi sana, yanakuumiza kichwa.
Kweli, itabidi nifanye hivyo.
Hebu niambie kijana, kati ya Sheila binti Likoma na Zebu binti Nyoka, nani mtamu? Usinihofie. Mimi ni mzee kijana bwana. Nani mtamu hapo? Nishakung'amua. Atakuwa Zebu, maana sio kwa kumpambania huko. Halafu sasa ukishafanikiwa kumtoa huko kifungoni, mkikaa katika mazungumzo yenu, hebu mwambie basi nataka hata niwe chawa wake. Unakumbuka nilikwambia na mpango naye kabambe? Maana nimechoka ndugu yangu kulizwa kama ng'ombe. Nahitaji sasa hivi na mimi ni wanyanyase watu sasa.
Jamani, shehe ameshafika. Mganga Dibosi, fanyeni basi fasa fasa, tunawasubiria.
Nawatakia ndoa njema, Mungu abariki sana, awape maisha marefu.
Na wanasema ndoa za hivi huwa zinadumu. Bwana ukadumu huko.
Sheila, naomba tuzungumze kidogo. Sheila, ndoa si ishapita, naomba umfungulie huyo binti.
KP, hivi kumbe bado unampenda huyo binti?
Sheila, lakini kumbuka makubaliano yetu.
Tayari nishakuwa mkeo, haina haja ya kumfungulia tena huyo malaya.
Lakini Sheila, hayo hayakuwa makubaliano yetu.
KP, yawe yasiwe, ndo ishapita na simfungulii.
Okay. Sheila, nipe hicho kitambaa.
Sikupi.
Ah, vijana wangu, naona penzi limetaradi. Safi sana, hata sisi ilikuwaga hivi. Sasa Sheila nakuomba mara moja. Sasa Sheila mwanangu,
Ndiyo baba.
hebu fanya basi nisaidie buku hapo, nataka nikapige kamnyweso na mzee mwenzangu.
Hapana baba, siwezi nikakupa hela ukanywe pombe.
Ajabu. Watoto wengine si tunazaga madumu. Nyumba hili kweli, si bora ningezaa dumu tu nikawa nawekea hata maji. Sasa ngoja ni msachi kwenye makabati yake huko. Ngoja ni msachi kwenye makabati. Ah, mzee mwenzangu, nakuja sasa hivi.
Haina shida.
Sasa unaona mtu anaficha hela mpaka yaani si toto lini kalibaidi kiasi gani? Sasa hii sio hela hii. Hapa lazima kibu, lazima nipige hata vitatu. Piga kimbu moja hapa kamnyweso.
Kumekucha, kumekucha.